Kwenye level za uongozi, anaposimama Mo Dewji kwenye timu yao, kwetu sisi anasimama GSM Ghalib Said Mohamed. Hao watu wanafanana unavyoangalia, yani namna ambavyo wanaendesha mambo yao wanafanana. Hivi Yanga Day ulimuona GSM akaenda kusoma risala? Yaani Ghalib anasimama anashika barua anaanza kusoma kama mtoto wa darasa la saba, unajua mama umekuja, kwa hiyo rais sisi tumempigia kula Hersi, kule wamempigia kula Mangungu. Kwa hiyo anaposimama Mangungu level sawa na Engineer Hersi. Yaani wewe una saizi yenyewe Tanzania unaweza kumuuliza mtu swali rais wa Tanzania akakujibu Engineer Hersi Said. Yaani watu wanavyomuona rais wa Yanga kama rais wa nchi. Msimu huu hatua yao ya mwisho kabisa. Hata wapango kwenye kundi jepesi unaolijua wewe, wachague wao, waambiwe wachague timu za kucheza nazo kwenye hiyo hatua ya makundi. Ndio itakuwa hatua yao ya mwisho kwa timu walioitengeneza msimu huu.
Vipi sasa ikitokea wote wawili mkafuzu kwenye makundi afu mkakaa kwenye kundi moja?
Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unasema kama kafu watataka mashabiki wa Simba sisikie la ni kuwaweka kwenye hilo kundi. Madunduka, yani wao safari yao kubwa sana waliwahi kwenda Uganda. Kaka Faisali kaamua kwenda kutafuta maokoto, kali yake ya mpira ndio ishaishia pale. Na ndio maana unaona hizo stori zote za historia kuwepo kwenye wachezaji ambao wamefuzu AFCON, kwenye wachezaji ambao wamecheza finali ya Confederation, zote historia zimempita. Kaamua kwenda kwenye maokoto, na ndio pale akimaliza misimu yake miwili tajiri akai nawe sana, unasikia mara yuko EF, mara yuko Coastal Union kama ndugu yetu.
Anaweza karudi kwenu.
Nini?
Safari ya kutoka Korogwe mpaka hapa umeniambia ni wapi ndugu yangu? Matosa. Ni tumekuja kukutana na GODDY YANGA ambaye tumekuja kuzungumza naye kuhusiana na Young Africans ambao hivi karibuni watasafiri kwenda Rwanda kwa ajili ya mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh ya pale Sudani. GODDY YANGA yuko hapa, atafunguka mengi sana, safari itakwendaje, lakini pia Young Africans wenyewe wanaenda kupata matokeo. Godi yuko hapa, naona kofia yake anaiweka vizuri kwanza. Godi, mambo vipi?
Safi niambie.
Safi, mambo yanasemaje?
Fresh sauce, hatujaonana muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Tupo.
Tumekuja mtaani.
Leo ni Jumapili ya mapumziko, nimekuja kwa bi mkubwa, ndio maana umenikuta niko Matosa, nimekuja kupumzika na mimi nimekuja kudeka. Unajua mamangu yupo hai. Kwa hiyo kuna weekend ambazo nakuja kunyonya, na unajua watoto wako likizo, kwa hiyo nao wapo huku kuja kutembea kidogo.
Sawa Godi. Godi, mnaenda kwenye mashindano ya klabu bingwa. Mchezo wenu wa mkondo wa pili huu dhidi ya El Merreikh ya pale Sudani. Godi, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa nzuri, itakuwa ngumu kwa sababu tunaenda kwenye mchezo wa ugenini, lakini ni mechi ambayo tuko ugenini kama tuko nyumbani. Sababu unaona hamasa ambavyo imeanzishwa na semaji letu, semaji la FIFA, semaji lenye medali yake ya CAF. Hamasa imeanzishwa kubwa na watu kwenda Kigali wamehamasika kweli kweli. Kwa hiyo watu tutakuwa wengi pale Kigali kwenda kuifanya ile mechi kwa ya nyumbani. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mechi tutakavyoifanya kwa ya nyumbani ndio pale ambapo tutaiona mechi kuwa nyepesi kwa Young Africans. Kwa hiyo sisi tunaamini tunaenda kuondoka na alama tatu na tunaingiza mguu mmoja kwenda kwenye hatua ya makundi. Tutakaporudi kwenye kiwanja chetu cha nyumbani ndio tutadumbukia mazima kwenye hatua ya makundi rasmi kuanza zile harakati za kusaka kombe la Champions League ya Afrika msimu huu.
Godi, kuna zile za kunyapia nyapia, inasemekana yale magari ambayo mnapost muda wote yamejaa ni hela ambazo zinalipiwa na viongozi, sio mashabiki wenyewe.
Kama wanasema hivyo basi itakuwa heri, kwa sababu ina maana sisi tuna viongozi ambao miamala ipo kama wanasema hivyo, lakini tunachokijua ni kwamba watu wanalipa fedha zao, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamelipa ile hela pale kwa ajili ya safari. Yaani 150 inatoka inaenda. Yaani kama sisi tumelipa 700,000 kwenda Lubumbashi, hivi tulipiwe 150,000 kwenda Rwanda. Hayo ni maneno yao, ni kwa sababu wameshashindwa tayari kwenye kampeni yao. Wanaona kampeni yao ya kwenda Zambia imefeli, na ni kwa sababu hawajazoea hayo mazingira. Mimi nishawaambia mara kibao, madunduka wamezoea vitu vya mtee mtee, hawajazoea vitu vya kujikaza. Young Africans unapoona kiingilio kimewekwa kikubwa kwenye wiki ya mwananchi, ni kwa sababu wanajua wanachama wao, wanajua umuhimu wa klabu yao, wanajua namna ya kuichangia klabu. Tulipoleta kadi za wanachama, zile kadi za wanachama ni kwa ajili ya kuisapoti klabu. Unapoisapoti klabu kulipa 24,000 kwa mwaka mzima, Yani Madunduka ile pale unaona hawajazoea zile hali. Yani wao wamezoea tu kukaa na mite yao mfukoni kulialia. Ndio maana unaona wao hawaamini kulingana na safari yetu. Mpaka saizi unaona wanalia kwamba safari ya Rwanda mwanzoni walikuwa wanasema kwamba ni ya bei rahisi 150,000, ya kwao walikuwa wanasema ni ya ghali ya 200,000, tofauti ni shilingi 50,000. Lakini maisha ambayo unaenda kuishi Rwanda na utakaoenda kuishi Zambia ni vitu viwili tofauti. Maisha ya Rwanda kidogo yako juu ya ghali, fedha ya Rwanda iko juu kuliko fedha ya Zambia. Kwa hiyo maisha ambayo wataishi watu ambao waenda kutumia 150,000 kwa nauli, wataenda kukaa kwa siku mbili pale Rwanda, watatumia zaidi kuliko ambao watatumia watakaokuwa pale Zambia. Lakini Yanga si kwenda sio mara kwanza, mashabiki kuisupport klabu yao sio mara kwanza, yani sisi tushazoea. Sio yani hii sizungumzii kwangu Godi Yanga kama Godi. Hii naizungumzia general kama mashabiki wa Young Africans, kwa sababu anayesafiri hayupo Godi peke yake wala mwalimu Yanga peke yake wala sio Jimmy peke yake. Yanasafiri mabasi 20 plus. Mabasi 20 plus. Na hayo mengine yako Kahama, mengine yako yani ile mikoa ya kule Mwanza, yani Geita kule, yani matawi kibao yanasafiri.
Mwanza kule Geita.
Kwa hiyo wote wameorganize klabuni. Kwa hiyo wote tutakuwa na safari moja, tutakapoingia Kigali tutaingia kwa pamoja. Na unaona mshamsha ya Kigali imeshakuwa ya moto tofauti na ya Madunduka kule Zambia. Sasa hizi ninavyoongea na wewe akili 5,000 ndugu yangu kashaingia pale. Yani hapa mimi naongea naye yani sasa hizi akili 5,000 yuko Kigali Rwanda.
Rwanda. Bwana usituambie bwana.
Ndio ujue wananchi yani walivyo na timu yao hawaelewi. Kwa hiyo yule nao utasema kasafirishwa na klabu. Kwa hiyo yale ni akili za kushindwa. Ndugu zetu, yani safari ya Zambia wameishindwa, wakati sisi tulikuwa na safari ya Kongo tumeng'oa. Kongo ni mbali. Tulikuwa na safari ya South Africa, watu wameng'oa chuma. Na South unapajua urefu wa kutoka hapa kwenda South Africa kwa basi sio mchezo, lakini watu wameng'oa na chuma imefika South Africa, tumerudi. Madunduka yani wao safari yao kubwa sana waliwahi kwenda Uganda. Mwanzoni tulikuwa tunatoa dozi ya 5G. Sasa hizi sisi tushavuka hapo kwenye 5G, tuko kwenye 6G, yani ile mnara sasa hivi unasoma 6. Kwa hiyo ukimwona mtu anacheza na Yanga sasa hivi yeyote, mnara wake unaanza kusoma 6. Na usishangae Kigali Rwanda mtu akala chuma 6. Hizo ni za uhakika, kwa sababu Skudu Makudubela Manuka hakuwepo kwenye ule mnara wa goli 5. Alikuwa yupo, alikuwa injury. Kwa hiyo amerejea na yeye ndo ameenda kuongeza idadi ya magoli. Kwa hiyo kuna assist ambazo zitatengenezwa na Skudu Makudubela, alafu kuna magoli yatakayofungwa na Skudu Makudubela. Ndio maana idadi ya magoli imeongezeka. Kwa hiyo tunaanza na Elmereki. Yani wale waliokula walikuwa wanataka mchezo uwe wa siri, lakini baadaye chuma zilipofika 6 ilibidi wenyewe waanze kusema, na bado hawajasema, ila watasema. Sio Kiluvya, wapo watakaosema. Sasa hizi wanasema tunanunua mechi na nini. Kwa hadi sisi hadi mechi za kirafiki tunanunua. Tukicheza na wao tunawanunua. Tukicheza na wale wa kimataifa tunawanunua. Hawajasema, ila watasema kwamba Young Africans na ubora kiasi gani msimu huu. Tunaenda kuujaza uwanja wa Kigali, si ndio ugenini nchi nyingine, lakini tutaenda wengi kuliko ambavyo timu yoyote duniani imewahi kufanya, mashabiki wameenda wengi kwenye uwanja wa ugenini.
Unadhani kwa wapinzani wako kuna shida gani?
Kinachotakiwa, wanatakiwa wanyoke, waifanye kama Young Africans ambavyo wanaendesha klabu. Viongozi wa Young Africans wanavyoiongoza klabu yetu, mstari umenyoka namna hii. Engineer Hersi Said akiongea hakuna analolipindisha. Wewe unaona mkanganyiko unatoka afisa habari wa Madunduka na yule mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Madunduka. Huyu anasema tumeiba mchezaji airport, huyu mwingine anasema hakuna mchezaji aliyeibiwa airport. Yaani hao ni viongozi wa klabu moja ujue. Wote wa Madunduka. Yaani mwingine anasema hizo ni habari za kusherehesha, huyo ni kiongozi sasa wa bodi ya wakurugenzi, jaribu tena. Anajaribu tena anasema bwana hakuna mchezaji yoyote aliyewahi kuibiwa airport. Nenda sasa kamkamate afisa habari wa Madunduka, muulize msimu huu kuna mchezaji mlimsajili mkamuiba airport? Atakwambia huyo tumemuiba tena, walikuwa wanamsubiri saa 8 za usiku. Unaona Madunduka walivyo, yani kuna mmoja anaudunduka mwingi na mwingine anaudunduka mchache, basi wanakanganyikana. Ndio maana saa nyingine huyu taarifa anatoa hii. Sasa wewe angalia viongozi wa Yanga alafu fananisha na wale wa Madunduka. Kwa mfano mimi nakutolea mfano kwenye level za uongozi, Anaposimama Mo Dewji kwenye timu yao, kwetu sisi anasimama GSM Ghalib Said Mohamed. Hao watu wanafanana unavyoangalia, yani namna ambavyo wanaendesha mambo yao wanafanana. Yani kama kwenye ile Mwananchi Day, yani ile Yanga Day na ile siku ya Madunduka Day.
Wote si matajiri?
Hivi Yanga Day ulimuona GSM akaenda kusoma risala? Yani Ghalib anasimama anashika barua anaanza kusoma kama mtoto wa darasa la saba, unajua mama umekuja, kwa hiyo yani kama tajiri hajawahi kukutana na rais, wakati GSM ashakutana na rais Ikulu, akaambia mbweli sikaongee, mimi mtu mkubwa bwana, mimi hivi kweli na hela zangu mimi nakaa naanza kuongea pale kwenye maiki za Ikulu wakati wewe upo. Hersi akanyanyuka akaenda kuongea, GSM akaendelea. Tajiri haongei sana. Tajiri unaona ninachokwambia, yani ukilinganisha kati ya tajiri wa mchongo na tajiri yetu, unakuta tajiri yetu amenyooka namna hii. Njoo kwenye level za president wa club. Hivi unaweza ukamfananisha make kwenye level za viongozi wa klabu, anaposimama Engineer Hersi Said kama kiongozi wa wanachama na rais wa Young Africans, kule upande wao ndo anasimama yule, hapana, anasimama Mangungu.
Try again.
Mwenyekiti wa wanachama aliopigiwa kula na wanachama ni Mangungu. Jaribu tena yule jaribu tena kateuliwa wa mchongo baada ya yule Mo kujengua, akamtafuta mtu, yani yeye kajiuzuru, alafu yeye mwenyewe kateua. Pale unaona Madunduka alivyojichanganya, yani kajiuzuru Mo, alafu akamteua mtu ndo akakaa jaribu tena, jaribu tena, si kwetu hatumtambui.
Upande wa wanachama.
Sisi wanachama, rais sisi tumempigia kula Hersi, kule wamempigia kula Mangungu. Kwa hiyo anaposimama Mangungu level sawa na Engineer Hersi. Yani wewe una saizi yenyewe Tanzania unaweza kumuuliza mtu swali rais wa Tanzania akakujibu Engineer Hersi Said. Yaani watu wanavyomuona rais wa Yanga kama rais wa nchi. Muda mwingine watu wanasahau kama Mama Samia ndo president, kwa sababu mama kidogo yeye utendaji mwingi, yani hajitokezi sana front. Mama yeye ni mtu mtendaji tu. Ila president wetu anatenda na front unamuona. Yaani ukimwambia bwana kuna mwaliko wa wanachama wapi, anakuja. Yule si mtu yani yule mtu wa wote, yani mtu wa wote. Na ndio maana unaona hata Kongo kule walipopata majanga yao, mtu wa kwanza wa kumlilia alikuwa ni Engineer Hersi Said. Unaweza ukafananisha. Haya basi tufanye hivi, haya basi huko pakubwa mbali, wajumbe wa kamati tendaji. Kwa yule Kiinga yule na uhamiaji wake, bosi wa uhamiaji, utafananisha na Shabaraka. Yaani nyinyi mna matatizo nyinyi na timu yenu. Mimi nikisema mtasema naongea. Kwa hiyo Shabaraka anafanana na Kinga, level ni moja za uongozi na wanavyofikiri ni sawa. Alexander Ngai ni sawa na wale kina Shabaraka, wajumbe kamati tendaji Madunduka wale. Au Muniri Yanga Everest Makaga. Nyie acheni kuitendea dhambi hiyo timu ya Madunduka ishajifia, na ndio maana viongozi wao wa michongo, timu yenyewe inaenda kwa mchongo mchongo. Wakiambiwa kasajili waenda kutafuta wachezaji wakidunduka, afu wanataka tuwaombee dua kwenye mashindano ya kimataifa.
Hapo hapo Godi. Wanasafiri kwenda Zambia. Wamewahi kwenda mara mbili pale. Mara ya kwanza mbele ya Nkana walifungwa. Mara ya pili mbele ya Red Arrows wakafungwa. Safari hii wanaenda mara ya tatu kucheza na Power Dynamos. Vipi wanaweza kuvunja rekodi hizi mbili ambazo tayari zimekaa vibaya kwao?
Kwa sababu ni kwenye hatua za awali, Madunduka hapa kufuzu anaweza akafuzu, lakini mechi ni itakuwa tafu ya ugenini.
Hata hizo mara mbili zote walifuzu, lakini ugenini wakafungwa.
Lakini mechi za ugenini za kwao zinawasumbua. Mechi, mimi naamini mechi ya Zambia kuondoka na matokeo, alafu akiamini kwamba Yanga anacheza muda mmoja. Unajua Madunduka akiwa wanacheza na Yanga wanacheza, akili zao haziendi sana kwenye mechi yao. Yaani wao akili zao huwa zinabezi sana kwenye mechi yetu. Ndio kitu ambacho waga kinawafelisha miaka yote. Hii mimi nakupa, ishikilie, na kama ukishindwa kuishikilia, wataishikilia Madunduka, wanaelewa. Mtafuatilia nyinyi kwenye mitandao ya kijamii. Mechi mpaka sasa hivi inayo trend ni zaidi ni ya Kigali kuliko hiyo ya Zambia. Ni kwa sababu hata Madunduka wenyewe wako busy na mechi yetu. Kwa hiyo ile mechi kule, kwa sababu watakuwa busy na mechi yetu, wana uwezo wa kupoteza Zambia. Ila tukirudi hapa kwenye kiwanja chetu cha nyumbani, fitina zao ambazo watazifanya, wana uwezo wa kujitetea, kujikomboa, kuingia kwenye hatua ya makundi. Lakini sasa kwa timu walioitengeneza msimu kwenye hatua ya makundi, msimu ndo sehemu yao ya mwisho. Yaani huu msimu usitegemee kuwaona wale wanavuka kwenda robo. Msimu huu hatua yao ya mwisho kabisa. Hata wapango kwenye kundi jepesi unaolijua wewe, wachague wao, waambiwe wachague timu za kucheza nazo kwenye hiyo hatua ya makundi, ndio itakuwa hatua yao ya mwisho kwa timu walioitengeneza msimu huu. Lakini safari yao ya Zambia, mimi naamini mchezo wao wanaenda kupoteza. Sisi tutarudi na furaha, sisi ndio tutaenda kuwakilisha nchi vizuri.
Vipi sasa ikitokea wote wawili mkafuzu kwenye makundi afu mkakaa kwenye kundi moja?
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unasema?
Wote mkafuzu kwenye makundi, mmemtoa Elmerek mkafuzu makundi, Simba kamtoa Power Dynamo mkafuzu makundi, wote mkatupiwa kwenye kundi moja.
Huo ni msiba mzito shekhe.
Kwa
Yaani katika kama kafu watataka mashabiki wa Simba sisikie la, ni kuwaweka kwenye hilo kundi. Yaani kundi hilo liwepo na Yanga hapo madunduka yako kwenye Champions League. Hilo kundi yani hapo ndo utaona madunduko wanaochukia mpira, kwa sababu kwenye African Football League kule tayari kaekewa National Ahli kule shughuli yana. Alafu unamweka kundi moja na Yanga, alafu bado utamweka na timu nyingine labda Lapotia kutoka huko Uarabuni, yani Uarabuni tu. Labda Wydad Raja na hasa hapo unafikiri hilo kundi hilo ndio si ndio au Nabi hapo unafikiri hilo kundi anatobolea wapi?
Esperance de Tunis au akaingia Nabi.
Ataingilia wapi? Ndio maana nimekwambiaje hatua yao msimu ya mwisho ni hatua ya makundi. Kwenye ligi wanagombania nafasi ya pili na Azam. Azam wenyewe ndio unawaona kama hivyo. Hawana pa kujishika msimu, tayari washatoka kwenye Confederation, wanatolea macho ligi kuu. Kwa hiyo nafasi ya pili msimu itakuwa ngumu kweli kweli kwa Madunduka na Azam. Yaani haeleweki nani anaitaka, nani anaingia, nani anatoka. Singida Big Star unawaona wale walivyo wa moto. Kwa hiyo msimu nafasi ya pili kwao ndio itakuwa ngumu kuingia kwenye ligi, na kule wataishia hatua yao ya makundi. Wamefanikiwa sana msimu.
Vipi wewe unaombea kesho na kesho kutwa kae kwenye kundi moja na Simba?
Naombea sana, naitamani, kwa sababu kutakuwa na mechi za nje ndani. Wewe mechi Tanga si umeiona ile? Mechi za makundi huko hakuna si watu wa penalti. Kinapigika dakika 90 tu. Unakula chuma unaondoka. Hasa lile pila Gamondi, lile pila Argentina lile. Uloko unaliona lile nasakazwa, mtu anapigwa possession 80 90, alafu mwisho wa siku anakula chuma 5. Sasa hizi zimeongezeka zimekuwa 6. Kwa hiyo kwenye chuma 6 mpaka tunaingia hatua ya makundi, chuma zinaweza zikawa zimeshaingia kwenye 7 7 hivi mpaka 8. Yani sisi tumepanga msimu kuna mtu lazima ale 10. Na huu mwezi wa 10 na unaona tumeingia mwezi wa 9. Tunaenda mwezi wa 11, nadhani tutakuwa tushafika kwenye hizo level za kupiga 7 7. Kwa hiyo watakaojichanganya, watakaocheza nao ligi kuu kwenye Champions League kwenye huo mwezi wa 11 huo, tutakuwa tunatengeneza chuma nyingi sana hapo 7 kwenda mbele.
Bunduki la Faisal jana uliliona?
Nimeliona vizuri.
La moto eh?
Halina maajabu bado. Bado kaka hajasema ule kijana.
Ile shuti ile bado.
Si unaona kapotea historia nyingine au umesahau?
Kapotea vipi sasa?
Historia ya kwanza, Young Africans wanaingia finali ya Confederation, watu wanavaa medo, imempita. Historia ya pili, timu ya taifa ya Tanzania inafuzu AFCON, wachezaji wanaenda kupewa milioni 500 na Mama Samia na watakavyoitwa Ikulu. Yeye hayupo tena. Kakosa Ikulu ya Yanga, kaikosa Ikulu ya timu ya taifa. Bado hajasema mpaka aseme.
Vipi, yawezekana pia nyinyi mmekaa muda mrefu bila kuingia hatua ya makundi ya Champions League. Yawezekana hatua hii historia hii pia ya kuingia kwenye Champions League akaikosa.
Anaikosa historia nyingine ya kuwa mchezaji ambaye naye alikuwepo kwenye historia ya kucheza hatua ya makundi ya Champions League, kwa sababu tayari Azam FC tayari washatoka na wategemei msimu ujao kuwepo tena kwenye haya mashindano, kwa sababu kwenye nchi zikitokea nafasi mbili za kucheza Champions League, nafasi ya kwanza ni ya Yanga, nafasi ya pili ni ya Madunduka. Hizo ndo nafasi mbili za kucheza Champions League. Kule alikoenda levels ndo ni ndogo zaidi, kashuka kiwango. Yaani unaweza ukawaiga kina Juma Shaban, Soda Bemba, ukawaiga kina Banga, lakini wale wanamaliza mpira, sio sehemu ya kuwaiga. Duniani kaka, lazima tuwe tunajifunza. Ronaldo anapoenda kucheza ligi ya Saudi Arabia, Ronaldo anapoenda kucheza ligi ya Saudi Arabia, sio kwamba amependa, ni kwa sababu anajua age imeondoka, kule anaenda kufuata maokoto. Sio, umenielewa? Neymar hivyo hivyo, kwa sababu kwenye umri mdogo alivyokuwa anatafuta mafanikio alicheza huko FC Barcelona wapi, akawa anahangaika na vilabu vikubwa vya Ulaya. Sasa hizi anaona kabisa bwana, mimi mpira ndo bye bye, anaenda kutafuta maokoto Saudi Arabia. Lazima mchezaji utengeneze kwanza historia, karia yako vizuri, alafu baadaye ndio ukatafute maokoto. Soda Bemba mpaka anavyoamua kwenda kucheza Azam, kashatengeneza karia yake ya mpira akiwa na AS Vita, kashaitengeneza vizuri. Unawaona wale kina Bangala washaenda Uarabuni, washacheza sana, washatengeneza karia yao ya mpira vizuri, washatengeneza historia na Young Africans.
Yanga pia washatengeneza historia.
Alafu ndo anaenda kutafuta maokoto kwa Bakhresa, sababu ile timu ni ya maokoto, sio timu ya mafanikio kwa hapa furaha mashabiki. Ile timu asubuhi shabiki anakunywa chai na maandazi vizuri bure kabisa pale. Wanalala mashabiki wenyewe wana hosteli zao za kulala. Ile ni timu ya maokoto. Hata wewe ndugu yangu ukitaka kwa mwandishi wa habari mzuri wa maokoto unaenda pale Azam Media unapata maokoto. Kuna mwandishi wa habari alikuwa vizuri kama wale wa Azam TV nchi, si ndio media bora nchini? Kaka Faisali kaamua kwenda kutafuta maokoto, kali yake ya mpira ndio ishaishia pale, na ndio maana unaona hizo stori zote za historia kuwepo kwenye wachezaji ambao wamefuzu AFCON, kwenye wachezaji ambao wamecheza finali ya Confederation, zote historia zimempita. Kaamua kwenda kwenye maokoto, na ndio pale akimaliza misimu yake miwili tajiri akai nawe sana, unasikia mara yuko EF, mara yuko Coastal Union kama ndugu yetu
Anaweza karudi kwenu.
nini. Yeye kasema mpaka rudi Yanga lazima Engineer Hersi aondoke. Sasa tuna mpango kumtoa Perez wetu. Yule ni Florentino Perez. Kama Perez hajatoka Madrid, Engineer Hersi anatokaje Yanga? Yaani yule hatoki. Iwe kikatiba, iwe sio kikatiba. Katiba ile pale itatengenezwa hata upya. Pale Engineer Hersi atakaa hata kwa miaka 50 mingine mpaka tuhakikishe engineer damu imemkauka. Ndio tunamwachia, lakini tofauti na hapo atakaa kama Perez. We Perez si unamuona mpaka anabadilisha miwani, anawekewa miwani ya lenzi kubwa kabisa ili aone vizuri maandishi. Madrid hawataki kumwacha. Ukimwacha Perez na timu inafia hapo. Ukimwacha Hersi timu, hatutaki kuona hicho kitu sasa. Sisi tunataka kula raha tu mpaka tunazeeka.
Mpaka uzeeni.
Mimi nitakapokuja kuwa na mamvi uzeeni, nataka nimuone Engineer Hersi bado rais. Sasa sijui Hersi atakuwa kwenye wakati gani.
Jana Djigui Diarra akiwa na kikosi cha timu ya taifa cha Mali ametoka na clean sheet mechi ya pili mfululizo sasa kwenye kufuzu AFCON, na tayari wamefuzu AFCON ile ya Ivory Coast mwakani.
Tunao wachezaji wengi ambao tayari wamefuzu. Kwa hiyo naamini kwenye AFCON mtashuhudia mengi kwamba Young Africans ndio klabu ambayo itakuwa imetoa wachezaji wengi kwenye mashindano yale. Sijui kama mtaliamini hilo, lakini naamini tutakapokwenda kwenye AFCON tutakuwa na wachezaji wengi, ndio klabu pekee ambayo itakuwa imepeleka wachezaji wengi kwenye mashindano ya AFCON, kwa sababu timu ya taifa ya Tanzania imefuzu na mmeona kwenye kufuzu wameitwa wachezaji 7 wa Yanga ambao wanaitumikia Young Africans. Tutakapoenda kwenye AFCON wachezaji idadi itaongezeka, kwa sababu naamini Metacha unayemuona Msheli atakuwa tayari amerudi kwenye kikosi, atakuwa fit sana, atarudi kwenye kikosi cha timu ya taifa, na naamini katika vijana kama kina Kibwana Shomari kwa quality ya kina yao yao ambao wameletewa, wataongeza quality, wataenda kuisaidia timu ya taifa. Bado unaona wakina Kibabage tayari wapo kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo naamini kina Babu Kaju watakavyoonyesha uwezo wao, tutaongeza idadi ya wachezaji kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa kutoka kwenye 7 mpaka kufika 10. Ukijumlisha na hawa kina Stephane Aziz Ki, ukimjumlisha Djigui Diarra, Skin Protector, wote wamefuzwa. Lakini bado kuna Maxi Mpia Nzengeli, unavyomuona vile alivyo kwa pira ambalo atalipiga hapa katikati mpaka kuelekea kwenye AFCON, national team ya Kongo inamuhusu. Hilo mimi nakupa shua kabisa, kwa sababu hauwezi kuwa na MVP wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu ambao tunaingia, huu ambao tunauendeleza huu tutakaomaliza. MVP wetu wa ligi kuu Tanzania bara ni Maxi Mpia Nzengeli, discipline master. Alafu asiitwe national team ya Kongo. Kama ameweza kuitwa Mayele kwa sababu ya kuitumikia Yanga, kama anaitwa Inonga anaenda kupuyanga Madunduka, alafu asiitwe discipline master Maxi Mpia Nzengeli, Max ataitwa kwenye national team. Kaka, tutakapofika kwenye AFCON wachezaji zaidi ya 15 plus watakuwa wanatokea kwenye Young Africans. Ndio itakuwa klabu ya pekee ambayo imeingiza wachezaji wengi kwenye mashindano ya AFCON.
Goli, mimi nikushukuru sana.
Huo ndio ukubwa wa Yanga.
Shukrani sana.
Kila la heri.